Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Siri imefichuka, siri imefichuka. Mama Samia aliita wanajeshi kwenye mkutano wa usiku. Waliitana usiku kuja kukaa mkutano. Ule mkutano walikuwa wanapanga jinsi watakavyokuja kukabiliana na vijana ambao wanataka waje maandamano ya Disemba 9. Ya Disemba 9 maandamano yake walikuwa wameenda kukaa mkutano, siri yake imefichuka. Kuna sauti nyingi zimetumwa zikiwa zimerekodiwa, lakini siwezi kuziweka hapa kwa sababu bado zina uoga uoga, watu wanaziogopa. Lakini kaeni mkijua kuna siri zimefichuka sasa hivi ambazo zilikuwa zinatembea chini chini. Wenyewe wanajua mpaka sasa hivi hakuna mtu amesikia, lakini hii ni taarifa iliyotukuta tayari kuwa wanajipanga upya. Hata leo wakati walikuwa wameenda kukaa ule mkutano wa kuongea, walikaa mkutano wa usiku wakiwa wanapanga jinsi watakavyokabiliana na vijana watakayekuja maandamano siku ya tarehe 9 Disemba. Sasa unafikiri nini? Mama Samia alifanya haya matukio yote, kumbe si tulikuwa tunasema huyu mama hana habari nayo ama matukio, lakini kumbe anajua na anajifuta, yani ili watu wasimuelewe. Sasa hivi ndio maana anaongea na wanajeshi. Alisikia tetesi kuwa kuna wanajeshi ambao sasa hivi wanasema sisi tuko na upande wa vijana, hatuwezi kukubali nchi iende hivi. Kuna vijana ambao sasa hivi wanafanya kazi na wanajeshi ambao wanapata hizo connection zote. Lakini huu mkutano upo na mtaanza kusikia katika sehemu nyingine. Hatuwezi kuposti hapa YouTube, lakini mtaanza kuzipata kule kwenye Instagram, mtazipata kule Twitter sauti zao. Na hizo ni sauti za ambao zina watu kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wakubwa kubwa pale wa jeshini wakiwa wanapanga hiyo mkutano wa kuja kuandamana nao vijana. Lakini kati ya wao tena kuna wengine ndio wanaosambaza hii sauti wakiwa wanasema, bwana, nyinyi ambao mnataka mje maandamano, kuweni makini, kuna jeshi linatayarishwa sasa hivi ambalo linataka lije kukabiliana na nyinyi. Sasa vijana, mimi nataka kuambia vijana, kama mlikuwa mnajua au mlikuwa hamjui, kaeni makini. Hata siku watu wakikutana siku ya maandamano, macho yenu yawe macho mawili mawili. Nyinyi tembeeni na mabango, andikeni hayo mabango, picha zenye maneno. Hakuna mtu anaweza akazuia, hata kama kukija nani. Hata kama kukija nani, hakuna mtu anaweza akazuia. Lakini kaeni mkijua kuna watu hapa wametayarishwa na ni hao ni wanajeshi ambao tayari rushwa zishapita. Na nyinginezo mliona niliposti katika posti zangu ipo, walikuwa wanatumania shukrani kwa wanajeshi wengine ambao walikuwa wanatumaniwa 350,000. Walikuwa wanatumaniwa hela taslimu ya 350,000 kila mtu kwenye simu yake. Na kila ukiangalia wanaambiwa inamaanisha ni asante. Kuna wanajeshi wengi sana, hayo maneno yanawauma, wanasema bana, sisi wote tumewekewa hizo hela ambazo tulikuwa hatujui zimetoka wapi na zinaenda wapi. Ndio maana wanasema sisi tunatoa hizi siri, guys, muwe makini, siku mnakuja kutokea. Sisi ni kama kazi tunaweza tukatuma kukabiliana na nyinyi, lakini tukija pale nyinyi fanyeni maandamano yenu, lakini yawe mnatumia akili sana, kwa sababu wao ni watu wanakontroliwa na mtu hataki kutia ugali wake mchanga. Unaelewa? Hataki kutia ugali wao mchanga. Ndio maana wametanguliza haya maneno ya kusema bana, sisi tutatuma na tukija pale lazima tutimize wajibu wetu. Sasa cha msingi na nyinyi mjipange, mkija pale njoni na amani, msifanye vurugu, msifanye chochote. So guys, kaeni mkijua huyu mama bado anatayarisha vurugu na nchi. Sasa hivi tumekatazwa, dunia nzima imetukataza kutupa mikopo. Hakuna mkopo tena Tanzania utakayopewa, kwa sababu kila ikiangaliwa inaonekana Tanzania haipo kwenye mikono salama. So ndo maana hawawezi wakapewa mikopo, na hii itaenda mpaka itatufikisha pabaya kweli kweli. Na maandamano ya Disemba tayari kila mtu kashajitayarisha. Waandishi wa habari wa United Nations wanakuja, kunakuja watu tofauti tofauti kuja kuhudhuria, itakuja kwenda vipi? Licha juzi walirudisha jamaa mwingine wa ICC, walimrudisha yule wa ICC kuja kuchunguza, walimwambia huwezi ukafanya hivyo. Lakini sasa hivi tena wanarudi, na sasa hivi media zote zitakuja pale kuja kushuhudia maandamano yanafanyika vipi. So tuko na nafasi kubwa sana guys, tuifaidikie hii nafasi, tujue huyu mama tumemweka wapi, tujue huyu mama tumefika tunapotaka.
Kwa sababu hatuwezi kuinamisha vichwa chini. Yeye bado anachagua madiwani wake, anachagua wabunge, anachagua maspika, yani anaendelea na kazi zake, hata hana habari kama kumekufa mtu, hana habari kama kuna mtu kapoteza mali zake. Hizo ni nyinyi mnapigia mahesabu, yeye kwenye akili yake bado hajaingia vitu hivyo vyote. So sisi tunachotakiwa sasa hivi tuonyeshe kama kweli na sisi tumesimama, tuko tayari kwa vovote yeye anavyotaka, kwa vovote anavyotaka na sisi tupo tayari. So hii ndo siri imetoka guys, kaeni mkijua imetoka. Sauti zao tuko nazo wakiwa wanaongea huko kwenye bunge lao la siri, akiwa wanaongea na wanajeshi kuwa kutayarisha mipango yake ya tarehe 9. Kunatayarishwa jeshi la tarehe 9 guys, kaeni mkijua. Mkitoka kwenye maandamano ukiwa umeshika bango lako kila saa, kuwa makini na yule utakayemwona mwanajeshi atakayetokea mbele yako au polisi, kwa sababu hawa tayari washapewa hela. Juzi alikuwa anatoa zile hela, na sasa hivi ameita mkutano wa haraka sana, ili anaambia bana, tarehe 9 nataka bana ingieni mjini. So hao ni watu tayari washatayarishwa, lakini kati ya wao tena wengine wao ndo wanatoa hizo siri. So guys, tuweni makini na hiyo siku. Nawashukuru sana, video muisambaze kwa kila kijana ambaye anataka ahudhurie kwenye maandamano, akae akiwa anajua mambo yanavyoenda. See you next time guys, bye bye.